Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, hali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini uko mtaani wananiita Mr Updates. Kazi yangu kubwa bana ni kukuletea updates mbalimbali ambazo zinaendelea hapa hapa Home Bongo 255 Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Lakini this time around nimekuja tupige story kadhaa kuhusiana na final ya Snake Boy msimu wa pili, na maanisha Snake Boy msimu wa pili tayari imeisha au imefika tamati. Lakini kabla tujaendelea kupiga story kadhaa na kudiscuss vitu mbalimbali kuhusiana na final ya Snake Boy msimu wa pili, nichukue time hii kwanza kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV. It means mmekuwa na familia wa kudumu katika YouTube channel yetu since day one. Lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia Shafii TV. Bana, niwaambie tu mnapitwa na vitu vingi, mnapitwa na updates nyingi. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe button iliyoko chini ya video hii, lakini pia ku turn on notification, na maanisha kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya pindi ambapo tutakuwa tunaidropisha on time. Lakini pia hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Bana, kwanza kabla hatujaendelea nataka tujuane wale watu ambao tulikuwa tunafuatilia Snake Boy kuanzia season 1 episode ya kwanza mpaka ya mwisho. Lakini season 2 episode ya kwanza hadi ya mwisho. Tujuane, tutapiga story nyingi, tutadiscuss pia vitu vingi. Kwa hiyo kubwa, ningetamani pia nione comment zenu hapo chini, wale watu ambao walikuwa wanafuatilia Snake Boy au Kijana Nyoka kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mimi binafsi ni shabiki namba moja wa ClamVevo. Bana, nimekuwa nikilisema hili kila ambapo nafanya video reaction ya series za ClamVevo, kuanzia Big Boss, kuanzia ile na Best Friend, lakini pia Mistake, Snake Boy, na zingine nyingi. Bana, mimi namfuatilia sana Snake Boy, no, Kijana Nyoka, hivyo hivyo Snake Boy au Big Boss au jina maarufu ni ClamVevo au Clam Chris, jina ambalo huwa anatumia sana kwenye social network. Bana, Clam kwanza ni mtu ambaye anajua sana na anajua nini ambacho anakifanya, lakini tu sio ClamVevo. Director wake, Director Kakoso, ni mtu mmoja makini sana, lakini achilia mbali Director Kakoso, timu mzima ya ClamVevo, wale wote ambao unawaona wanashiriki kwenye movie zake, it means crew yake, basi na wakubali kinoma noma, na Mungu aendelee kuwazidishia maarifa pamoja na akili kubwa, waendelee kutuletea movie nyingine kubwa na ni kali. So mimi binafsi nimekubali sana Snake Boy. Makosa hayawezi kukosa. Nakumbuka pia wakati niko shule, wakati mnasoma zile riwaya nini zile tamthilia, kuna sehemu ambazo unaona kabisa kufeli kwa mwandishi kwenye kitabu. Kwa hiyo mwandishi anaweza akafanikiwa kuleta ujumbe kwenye jamii, lakini pia kuna wakati mwandishi anafeli. So hata hii pia makosa yapo madogo madogo ya kibinadamu, lakini hatuwezi kuyazungumzia kivile, lakini kubwa bana, ClamVevo ametisha kinoma noma. So kama ambavyo nimekujuza last time kuwa amefundisha, hii series inafundisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi binafsi pia nimependa, lakini ningekuwa nimepata fursa ya kumshauri director Kakoso kabla hawajamalizia final kule mwishoni tu baada ya ClamVevo kusindikizwa na wanakijiji wa himaya ya Mzoya ili aende kule mjini, basi mwishoni before series haijamalizika wangeandika tu kwa baada ya muda fulani au baada ya miaka kadhaa ClamVevo alirudi tena kwenye himaya ya Mzoya, na wakati ameenda mjini aliambia serikali kuhusiana na vitu ambavyo vinatokea kule, na mwisho wa siku wakaja wakajenga shule, wakajenga mahospitali, nini vitu kama hivyo, wakajenga minara. So network zikawa fresh, kwa sababu tuliona hakukuwa na network, hakukuwa na shule, watu walikuwa na uwana. Kwa hiyo Wangemaliza tu kwa kuandika pale kule mwishoni kabisa, lakini amini kubwa tumejua tu kuwa amini ClamVevo amerudi mjini, lakini mwisho wa siku alienda kupambania amini maendeleo ya himaya ya Mzoya. Big shout out kwa Director Kakoso, idea ni kubwa, lakini big shout out kwa ClamVevo na crew mzima, kwa sababu tunafahamu kuwa wakiwa location kila mtu anatoa idea yake, tufanye kitu hichi, amini wengine wanashauri tufanye kitu hichi, lakini kubwa ametisha kinoma noma. Mimi binafsi nimependa na nitaendelea kuzipenda amini series nyingi amini za ClamVevo akiwa na Director Kakoso. Lakini pia one day natamani mimi pia kufanya series. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na vinoti na one day nitakuletea amini series kupitia Shafii TV. Lakini mwalimu wangu mkubwa ni ClamVevo pamoja na Director Kakoso. Bana, Mungu awabariki sana na awazidishie maarifa makubwa. Lakini kitu kikubwa ambacho pia nimekipenda ni kuona ClamVevo anafuatiliwa na watu tofauti tofauti, amini kwenye mataifa pia tofauti tofauti nje tu na Bongo. Tumeona comment mtu anatoka USA, kuna wengine Uganda, wengine Kenya, wengine Congo, amini vitu kama hivyo. So ni kitu kikubwa, wengine Zambia, hadi wa Nigeria pia wanafuatilia amini series za ClamVevo. Lakini pia ClamVevo tumeona kuna wakati anawachukua wale wasanii wa kongwe malejendari ambao walikuwa wanafanya kazi wakati yeye anajitafuta. Tumeona alimleta amini Dude kwenye Best Friend, tuliona pia alimchukua amini Chili kwenye hii series yake ya Snake Boy. So big shout out kwa ClamVevo kwa sababu anawatoa pia wale wasanii malejendari na kuwaweka kwenye episode waweze kuonekana. So ni kitu kikubwa by the way, wasanii wengine wangevimba kuendelea kufanya nao kazi tu wale wasanii ambao wako kwenye Clam Gang tangia long time kitambo. Bana, mimi nisikuchoshe, lakini kama una maoni yoyote kuhusiana na final ya Snake Boy msimu wa pili, na wewe tungetamani tuone maoni yako hapo chini na tuweze kudiscuss, kwa sababu kila comment tutakuwa tunaipitia na tutajua pia mashabiki kindakindaki wa ClamVevo au mashabiki wa Snake Boy Kijana Nyoka msimu wa pili. Bana, kabla sijakuaga nichukue pia tena kwa mara nyingine tena fursa hii kuwakumbusha wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Bana, kikubwa ni kuendelea kutusapoti na sisi pia kama kuna sehemu ambapo tunafeli basi kutukosoa, amini kuandika chochote ambacho ungependa pia kuishauri Shafii TV, nini tufanye, nini tuongeze kwa ajili ya kupanua wigo na kuendelea kuleta updates ambazo wewe mfuatiliaji utaendelea amini kuenjoy. Lakini kubwa ni kuendelea kumwalika mwenzio kwa kushare video zetu, lakini pia usisahau pia kulike. Kuna button ya kulike kama umependa video hii, lakini pia kama haujapenda unaweza pia kubonyeza button ya kudislike. It's okay. Tutapitia na tutaangalia pia sehemu gani ambapo sisi tunafeli, lakini ukituambia pia kwa nini umedislike, it means kwa nini haujapenda video yetu, unaweza kutuambia pia chini, bwana, mimi sijapenda kutokana na 1 2 3, then next video basi tunaweza kuchange kama itakuwa ndani ya uwezo wetu. Lakini kubwa lingine, baada ya kusubscribe, usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, 3D, Ona Sasa pamoja na Twitter kama Shafii TV Online, lakini pia Shafii the Honest. Bana, don't forget to call me Mr. Updates. Na this time na sign out. Tutakutana tena wakati mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea ku make headlines katika social network mbalimbali, digital platform, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. Niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bye bye.